Salamullah alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifiwa na kupewa sifa kedekede naye Allah tabaraka wa taala pale Allah aliposema warafana laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo hii nitakuja na kichwa cha habari kinachosema ilaji irqu nasa fi tibbi nabawi, kutibia tatizo la irqi nasa, tatizo la irqi nasa katika afya na mwili wa mwanadamu. Irqi nasa ni nini? Mtu anaweza kajiuliza, hivi kuna ugonjwa unaitwa irqi nasa au kuna tatizo linaweza kumpata mwanadamu linaloitwa irqi nasa? Hilo limeelezwa mpaka na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema warawa Ibn Majah, Ibn Majah katika nani yake ambayo ni 3463 anasema an Anas bin Malik qal sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu shifa'u irqi nasa aliyatu shatin arabiyat tudhabu thumma tujza'u thalathatan ajza thumma yushrabun ala riqi fi kulli yawmin juz'un. Hayo ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayoeleza kuhusiana na hii kitu inaitwa irqi nasa. Irqi nasa ni maradhi yanayotokana au yanayosababishwa au chanzo chake ni mshipa mkuu kabisa unaoanzia huku juu katika ubongo wa mwanadamu, unashuka ukifika hapa katikati hapa, kipande kimoja, tawi moja linakuja mpaka kwenye mkono huku na tawi lingine linakuja mpaka kwenye mkono huku, kisha unaendelea unashuka mpaka katika uti wa mgongo mpaka kwenye kiuno, unashuka hapa unagawanyika tena, unakuja kwenye mguu wa kulia na mwingine kwenye mguu wa kushoto, unashuka moja kwa moja mpaka kwenye nyayo. Huu ndio mshipa mrefu zaidi katika mishipa yote iliyopo katika mwili wa mwanadamu, ndio unaitwa kuna maradhi yanayoitwa irqi nasa, ambayo sababu yake unasababishwa na asbur warqi, ni maradhi ya asbu elwaraki, ndio mshipa huo unavyoitwa kitaalamu. Sasa tunaanza kusema minal umuri allati, na haya nayaeleza ndugu zanguni ni kwa mujibu wa madaktari bingwa kabisa kabisa. Tena nenda kafanye marejeo huko kwa mwanachuoni anaitwa Jasim Muhammad Jandal katika kitabu chake kinachoitwa Tibu Shaabi, utakuta namna gani ameeleza. Sasa naanza min al-umuri allati yahduthu anha al-kathiruna haythu anna mard irqi nasa min amradi shahira allati yusabu biha kathira min annasi, kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanayotokelezea mara nyingi sana ni kutokelezea kwa maradhi ya irki nasa, ambayo haya maradhi ya irki nasa yamekuwa ni maarufu sana sana sana, yanawapata watu wengi sana pasina hata wao wenyewe kujijua kwamba tatizo walilonalo ni irki nasa. Mtu anaweza kuwa analalamika mgongo, akasema mimi nataka nitibiwe mgongo, kumbe sio maradhi ya mgongo, bali ni tatizo la irki nasa. Mtu anaweza kawa analalamika kiuno kinauma, kumbe sio kiuno, bali ni irki nasa. Mtu anaweza kuwa analalamika mapaja yanauma au vigimbi vya mguu vinauma, mihundi ile, au nyayo zinawaka moto, akasema kwamba mimi labda naona ni ganzi na ni kumbe asili yake ni irki nasa. Nisikilize ndugu yangu, baba yangu, mama yangu, uweze kuona namna gani tuweze kuyanyambua matatizo haya kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Kwa hiyo tunasema faadatan, katika hali ya kawaida, yashuru almasaba bil alamin shadid alladhi yamtaddu ila janib wahid min aljismi. Katika hali ya kawaida unaweza ukamkuta mtu anapatwa na matatizo makubwa, maumivu makubwa sana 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 katika mwili wake, ambayo yanaweza kushamili kwa upande mmoja tu wa mwili wake, edha kama ni ubavu mmoja kushuka, au mkono tu peke yake, au miguu tu peke yake, au mgongo tu peke yake, katika hali za namna kama hiyo. Sasa kwa hiyo tunasema katika hali hizo Hapa mbele tunapokuja na kuja kuelezea ni namna gani tunaweza kufahamu kiundani zaidi tatizo hili la irqi nasa, lakini pia tunaweza kuja kujua sababu zinazopelekea mtu kupatwa maradhi hayo ya irqi nasa, lakini pia tutakuja kuelezea mambo ambayo ni hatari kabisa yanayopelekea mtu kuja kupatwa na irqi nasa, na kisha mwisho tutakuja kuona matibabu ya tiba ya tatizo hilo. Kwa tunasema ma huwa irqi nasa? Hii irqi nasa ni nini? Tunasema mardhu irqi nasa huwa mardhu yusahibuhu alaman shadidin ala tuli isbi alwaraqiyi fi aghlab alahyani yuthiru ala janibi wahidi faqat min aljawanib aljismi. Matatizo haya ya irki nasa mara nyingi ni maradhi ambayo yanampata mtu kwa kumletea maumivu makali sana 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 tula asb alwarqi, kwa kufuata ule mrorongo wa ule mshipa mrefu kabisa wa mwanadamu unaoanzia katika ubongo kuja mpaka katika miguuni. Kwa hiyo ule mtiririko wake mzima ule ukakuta mtu huyu anapata matatizo makubwa au maumivu makubwa sana katika hali za namna hiyo. Na katika hali nyingine ambayo ni ya aghlab, utakuta mtu huyu anapata maumivu ya kiupande mmoja ya mwili wake. Ghaliba ma yantaju irqi nasa bisababi dhaqti natuat almawjudati fi humud alfiqariyin an alasbi, na ni mara chache sana kutokea maumivu makubwa sana ambayo yatakayoweza kusababishwa na kitu kinachoitwa natuat ambacho kinachopatikana katika umudul fiqari. Ni kiungo hicho kinachopatikana ndani ya zile pingili pingili za uti wa mgongo, nacho pia ni kiungo hicho ambacho ni mara chache sana kwamba hicho kuja kuathirika na kuleta maumivu makali katika uti wa mgongo, bali ukiona katika uti wa mgongo au kiuno na sehemu zingine pametokea maumivu ya mgongo au maumivu ya mengineo kadha wa kadha, moja ya kuanza kukiwaza ni hii maradhi yanayoitwa irqi nasa, ambao maradhi ya irqi nasa yanasababishwa na asbi alwarki, yani ni ule mshipa mrefu unaoanzia katika ubongo kuja mpaka katika miguu. Au indama tadiqu almasafati almawjudati fi umud alfiqari mimma yusabbibu ash-shu'ur bialami wa huduthu tihab. Na hata hivyo kama pakitokea infection fulani katika hizi pingili pingili za uti wa mgongo, au hapa katika haya maungio ya mifupa ya kiuno, au katika magoti, au katika joint za miguu, basi hapo patatokea maumivu makali sana, kwa sababu mshipa wa asbul waraki ambao ndio mshipa mrefu sana unaoanzia katika ubongo kuja katika miguu umepatwa na shida, na hapo tunasema mtu huyu amepatwa na ugonjwa unaoitwa irqi nasa. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, wanawazuoni Jassim Muhammad Jandal akaweza kuelezea ni mimea gani ambayo mtu kama akitumia mimea hiyo basi anaenda kuondosha maradhi hayo ya irqi nasa na kuweza kutengeneza vile viungo kuvirudisha katika hali yake iliyokuwa nzuri, lakini pia ule mshipa kutiririka kuanzia katika ubongo kuja mpaka chini usiwe unapatwa na shida za aina yoyote. Na moja ya mimea hiyo na mimi nikaiandaa na nikaikusanya katika package hii, nikaiita kwa jina hiyo hiyo Urku Nasa. Kwa hiyo waweza kuniambia tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka Urku Nasa, na mimi nitakupatia kwa idhini yake Rahmani biidhnillahi subhanahu wa subhana. Sasa ni nini sababu zinazopelekea mtu kupatwa na irqi nasa? Ni zipi sababu zinazopelekea mtu kupatwa na tatizo hilo la irqi nasa? Kwanza tunasema yantaju irqi nasa an tahiji judhuri asfali dhahr wa umudu alfiqari alqatini alajuzi. Tunasema mara nyingi sana maumivu ya irqi nasa au maradhi ya irqi nasa huanza kutokea mwanzoni mwanzoni kabisa chini ya mgongo. Maana yake ni eneo hili la katikati baina ya uti wa mgongo na kiuno, ndio mara yake ya kwanza kabisa. Mara nyingi sana naanzaga hapo, ambayo hizo sehemu zinaitwa ni umudu alfiqari alqatini alajuzi, ni ile makutano ya mifupa ya mgongo, mifupa ya kiuno na mifupa ya mapaja kwa ujumla wake. Pale hapo ndipo panapoanza maumivu makali, na hapo ndipo panapoanza ganzi. Unaweza kumkuta mtu ana ganzi ya kiuno, ana ganzi katika nyama za makalio na kadhalika. Katika hali ya namna hiyo, hiyo ndiyo urqu nasa namna ilivyo. Anasema kama Tashmulu lasbab alshaiati lidafiya liarqi nasa ma yali, kama jinsi ambavyo inaweza kuja kueleza sababu zinazopelekea hali hiyo ambazo zinapelekea wewe kuja kupatwa na tatizo la irqi nasa. Ama cha kwanza tunasema taduqu umudu lfiqari alqatani, ni kupata dhiki, kudhikika au kupata shida. Umudu lfiqari alqatni ni zile mifupa ya chini ya uti wa mgongo, yani zile pingili za uti wa mgongo za mwishoni kabisa ambazo zinakuja kukamatana na mifupa iliyopo katika kiuno chako. Pingili hizo kuja kupata dhiki kabisa, ambapo ni dhiqi alqanatu shaukiyati fi asfali dhahri, kitaalamu zaidi. Kwa hiyo hapo ndipo panapoanza maumivu ya irqi nasa. Hiyo ni sababu mojawapo ya kutokea matatizo ya irqi nasa, na mimi nikakuandalia dawa hii inaitwa irqi nasa. Waweza kuniambia tu Sheikh Hamis Suleimani, kwa hakika na mimi kiuno, subhanallah ya salam, kuinama imekuwa ni tabu, kuswali imekuwa ni tabu, kulala pia imekuwa ni tabu, kujigeuza pia imekuwa ni tabu. Pata dawa hii inaitwa irqi nasa. Ama sababu nyingine inayopelekea maradhi hayo ya irqi nasa tunasema mardul alqars tankisi, ni maradhi ya qars tankisi, ni zile nini, kupatikana shida ya hizi wanaziita diski katika zilizopo baina ya pingili ya mgongo na pingili nyingine hapa katikati, katika hii raundi ya katikati, ndani yake ndipo panapopatikana hizo diski. Sasa hizo diski zinapoleta shida pia zinaweza kuja kuzalisha matatizo katika fikarati, katika hizi pingili za uti wa mgongo ambazo ndizo za chini, hizi za chini kabisa zinazokuja kukutana na mifupa ya kiuno na mifupa ya mapaja, na hapo ndipo panapoanza maumivu makali, patakapotokea pia ganzi, patakapotokea shida hata ya kuinama na kadhalika. Katika hali ya namna hiyo, naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, nataka dawa inaitwa Irqi Nasa. Lakini kitu kingine kinachopelekea maradhi haya ya irqi nasa tunasema inzilaq alfiqarat, fiqarati hizi kukosa inzilaq, yani ule kama uteute, yani uteute katika zile pingili pingili za uti wa mgongo zikikosekana, pia itapelekea mshipa ule kupata shida, na hapo patazalika maumivu, maradhi yanayoitwa irqi nasa kitaalamu zaidi. Lakini pia ama sababu nyingine ya watu kupatwa na maradhi ya irqi nasa tunasema alhamlu, mtu kuwa na ujauzito, mama kuwa na ujauzito pia hiyo inaweza kumpelekea kupatwa na maradhi ya irqi nasa. Ameshajifungua vizuri mwanaye, lakini baada ya siku kadhaa mbele akaanza kuona maumivu ya ganzi katika nyayo yake, miguu inawaka moto, au kiuno kinauma sana, kuinama inakuwa ni ngumu sana, au uti wa mgongo, au hata pingili zile za mgongo, au mapaja yake yanauma sana, misuli imekamatana. Hii inaitwa irqi nasa. Ama tatizo lingine tunasema tashannuju adaliyi fi dhahr au al-ardaf, tunasema ni mtu kupatwa na hali ya tashannujat. Tashannujat ni kukamaa kwa baadhi ya viungo. Kwa kukamaa kwenyewe ni kama mtu anaweza akawa amekaa mkao fulani, kisha baadaye akitaka kuinuka ule mguu kuukunjua, yani kuukunjua ule mguu inakuwa ni ngumu sana, yani ule mguu kama umepata kukamaa kwa namna fulani vile. Kwa ile joint imekuwa ni ngumu sana kuifungua, mpaka ajilazimishe na kujibembeleza ndipo ule mguu uweze kufunguka au kiungo kingine kiweze kukunjuka. Katika hali ya namna hiyo, hiyo ni dalili mojawapo ambayo ni sababu inayokupelekea wewe kwenda kukutana na maradhi yanayoitwa irqi nasa. Ama kitu kingine ikhwani, ndugu zangu, tunasema al-isabati bimaradhi sukar, mtu aliyepatwa na maradhi ya sukari, mtu mwenye maradhi ya sukari, huyu mtu ana sababu kubwa kabisa bila kupiga mbizi cha aina yoyote kupatwa na maradhi ya irqi nasa. Kwa hali hiyo, naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa hiyo inaitwa irqi nasa, na mimi nitakupa kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ama dalili sababu nyingine inayopelekea mtu kupatwa na maradhi haya ya irqi nasa, tunasema adami mamarisati tamarina riyadhiya, ni mtu kuwa hajitumi kufanya mazoezi ya riadha, hana mazoezi yoyote yale, yeye yupo tu muda wote, hata kutembea kwake imekuwa ni ngumu. Basi mtu huyu atapatwa na maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo, makalio yake, mifupa ile makutano ya mifupa ya kiunoni hapa ya nyonga itakuwa na shida sana, na hata hivyo pia mihundi yake itakuwa inauma, inapatua, inakuwa kama ile hashashatul adhami, itafanana kama hivyo maradhi ya kupasua kwa mifupa katika hali ya namna hiyo. Ama dalili nyingine tunasema ya ambayo sababu inayopelekea mtu kupatwa na tatizo la irqi nasa, tunasema ziyadatu alwazni, ni mtu kuzidi uzani, yani uzani wake kuwa ni mkubwa sana, yani kilo zake kuwa nyingi zinapelekea hali hiyo ya kupatwa na maradhi ya irqi nasa. Ama kitu kingine tunasema asheikhuka haithu annahu tusabibu huduthu taghayyurati fi umudu lfiqari, tunasema ni mtu kuja kupatwa na ile hali ya sheikhukha, yani uzee. Mtu anapokuwa ni mzee, hiyo pia ni moja ya sababu inayompelekea kupatwa na tatizo la irqi nasa, ambayo hutokea hayo maradhi ya irqi nasa baada ya kuletwa kupatikana hitilafu katika umudul fiqari, katika zile pingili pingili za uti wa mgongo wa mwanadamu. Hivyo itapelekea mtu huyu kuja kupatwa na irqi nasa. Kwa hiyo ukiziona hali za namna hiyo, tunaambia Sheikh Hamis Suleimani, mwanangu, nahitaji na mimi niweze kupata hiyo irqi nasa, nitaweza kukusaidia kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ama kitu kingine tunasema irtidau lkiabi lali, tunasema ni mtu kuwa ana irtidau lkabi lali, ana hali ya namna hiyo. Ama kitu kingine qiyadatu lfitrati tawila, ni mtu kuwa anataka kujinyoosha kwa muda mrefu, yani sababu za mtu ni kama ile tashanujati, kukakamaa, yani mtu kutaka kuinuka mpaka ajiandae, mpaka unamkuta sasa atajibingirita bingirita hapo, atajigeuza geuza, almradi apate ile katika hali ya kutaka kuinuka, anachukua timing ya kuweza kuinuka. Ukiona hiyo hali, hiyo ni sababu mojawapo ambayo itakayokupelekea wewe kwenda kupatwa na matatizo ya irki nasa. Lakini kitu kingine tunasema hamlul ashiyai thaqila, ni mtu kuwa anabeba mizigo mizito sana. Mtu kubeba mizigo mizito, hii itampelekea kupatwa na maradhi ya irqi nasa au arqi nasa. Lakini kitu kingine tunasema naumu ala ashyai shadidi salaba au kathira nuumati, ni mtu kuwa analala malazi yake akawa analala sehemu ambayo ni ngumu sana, hata kubonyea haibonyei. Hii inaweza kampelekea kupata maradhi ya irqi nasa, au akawa analala kwenye kitu kilicho laini sana, nacho akaweza kupata matatizo ya irqi nasa. Wapo watu magodoro yao akilala, akija kuamka unakuta picha kabisa ya pale alipolala pamejichora. Sasa hii ni tatizo pia, mtu anaweza kaja kupatwa na irqi nasa. Ama sababu ya mwisho itakayompelekea mtu kupatwa maradhi ya irqi nasa ambayo tunasema ni tadkhin, ni uvutaji wa sigara, anaweza akaja kupatwa na maradhi ya irqi nasa. Ikhwan, ndugu zangu, hii ilikuwa ni sehemu yangu ya kwanza ya maradhi ya irqi nasa. Nitakuja sehemu yangu ya pili kuelezea tatizo la irqi nasa katika afya na mwili wa mwanadamu. Kumbuka, maradhi ya irqi nasa nimeelezea kwamba asili yake au chanzo chake ni mshipa unaoanzia katika ubongo, unakuja unatiririka ndani kwa ndani katika uti wa mgongo, na unapofika eneo hili hapo unagawanyika, unakuja huku katika atraf zile mikono, lakini pia hapa tena unaendelea ndani kwa ndani katika uti wa mgongo mpaka katika makutano ya mifupa ya nyonga.
Hapa sasa pia inaachanika. Mmoja unaenda katika mguu wa kulia mpaka kwenye nyayo na mmoja unaenda kwa mguu wa kushoto mpaka kwenye nyayo. Sasa huu mshipa ni muhimu sana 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 katika afya na mwili wa mwanadamu. Unapopata infection yoyote ile kwa sababu ya kiungo fulani kimepata shida, basi mshipa huu nao utapata tatizo, na mshipa huu ukipata tatizo, ndipo panapokuja kuzalika maradhi ya irqi nasa. Ndio hayo tunayoyaelezea, na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipata kuyaelezea katika maneno yake matukufu sana, na muda hautoshi kuyaelezea kwa undani zaidi. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala, ukipendezwa na kipindi changu hiki na ukaona haya na kugusa na moja kwa moja unataka upate tiba ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa hiyo inayoitwa Irqi Nasa, na mimi nitakupatia kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ni dawa hii ya unga, ya muundo wa unga, ingawa ipo nyingine ya muundo wa kimiminika, tutakuja kuelezea siku nyingine biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa ukipata hii ya muundo wa poda au ukapata ya kimiminika au zote kwa pamoja, basi unaenda kutibia tatizo la irqi nasa kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Inshallah ni kuage tuweze kuonana kwa siku nyingine na wakati mwingine, tuende sehemu ya pili ya maradhi ya irqi nasa wiki ijayo. Usikose kujua ni mambo gani yaliyo hatari sana katika maradhi hayo ya arqi nasa. Ni mimi ndugu yako Sheikh Hamis Suleimani ni kuaga kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.